Ukiacha wale ndugu zetu ambao wazazi wao wametangulia mbele za haki, nikwambie kizazi kijacho kinaenda kukosa busara, hekima, baraka, dua na maombi ya wazazi wao. Miaka ijayo huko hakutakuwa tena na maombi wala sala za usiku. Usiku kwenye giza la kutisha, mama atakuwa juu ya meza anacheza mziki wa mapiano huko baa na kwenye kumbi mbalimbali za starehe. Kwenye usiku mnene, mama atakuwa hajui alipo mwanae, na yeye yupo zake baa, yupo zake club kwenye starehe akigonga chupa baridi, chupa moto pamoja na shisha. Nyakati zijazo kumcha Mungu itabidi watu walazimishwe, na kumcha Mungu miaka ijayo itakuwa ni ushamba. Dhambi zitapewa kipaumbele, itakuwa ukitenda dhambi ni jambo la ufahari kufanya dhambi. Miaka ijayo mama hatojua maendeleo ya mwanaye shuleni, kichwa kitakuwa bize kushuti video na kuposti TikTok na Instagram. Miaka ijayo mama hatokuwa na cha kumshauri binti yake, kwa sababu na yeye mwenyewe hajaacha kufanya kile ambacho wazazi wake walimkataza. Mama wengi role model wao ni yule binti mkauchi mtandaoni, na wao wanajisnapu, wanatuma picha za utupu mitandaoni, wanaonesha makalio, mapaja na vitovu vyao, na watoto wao watapaswa kupita njia zile zile ambazo mama zao wanapita hii leo. Huko baadaye baba wengi watakuwa machawa wanaojipendekeza ili mwisho wa siku mkono uende kinywani. Watakuwa wacheza kamari maarufu wanaohalalisha betting kwa kisingizio cha ugumu wa maisha, na watoto wao watafuata mkumbo huo huo. Kizazi kijacho mama ataunga mkono na kusapoti umalaya wa binti yake, kwa sababu huwa anamletea hela ya vikoba kutoka kwa mabwana zake. Yajayo inatabiriwa haki itakuwa sawa na ndoa zitakuwa adimu kama shilingi ya sumuni. Watoto hawatapata tena radhi za mama zao, kwa sababu kuvaa nusu utupu ndio itakuwa kwenda na wakati. Kubeba mimba nyumbani kabla ya kuolewa itakuwa ndio fashion na jamii haitaona aibu tena. Ndiyo, miaka ya zamani kubeba mimba nyumbani ilikuwa fedhea, lakini hivi sasa ni jambo la kawaida. Huko mbeleni sasa itakuwa ndio fashion na jamii haitaona aibu tena, itakuwa fresh tu. Wale watoto ambao hii leo wanakula ada za shule, kesho wao ndio watakuwa wazazi, na watoto wao hawatapeleka ada shuleni kama vile ambavyo wazazi wao walifanya. Siku zinakuja, miaka inakuja, wajinga kibao watazeeka, na hapo kauli ya utu uzima dawa itapoteza maana. Nikwambie, wajinga kibao wanazeeka, washenzi kibao wanazeeka, na ile kauli ya utu uzima dawa itapoteza maana kabisa. Taifa la kesho limekusanya vijana wengi wa hovyo sana. Mungu atusaidie, Mungu atupiganie, Mungu atutetee. Wacha niishie hapa kwa leo. Nimekupa hayo leo mawili matatu. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, Dastan Fredi Kamala. Shukran, mpaka wakati mwingine.